إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Naendelea na darsa yetu kwa kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh kitabu adabu za kuiendea sala. Na darsa tulianza kuisoma jana kuhusu ataposimama imamu kwamba kumsalia sehemu maiti mwanamume atasimama sehemu ya kichwa chake na mwanamke atasimama katikati yake karibu na kiuno. Na tukaacha maelezo, tunaendelea leo katika maelezo anaposema shekhe, anasema wajaa fi salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na imekuja katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dua ila almayit, na dua ya kumwombea maiti. Hadith Abi Umama ibn Sahali ibn Hanifi, hadithi ya Abu Umama ibn Sahali ibn Hanifi, an rijali min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa watu yani katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipokea, ambayo rawahu al-Hakim, amesimulia Imam Hakim katika juzu ya kwanza kurasa 360. Wasahahahu, na amesahihisha, wafaqahu Dhahabi, na amemwafiki Imam Dhahabi kuhusu sahihi wa hadithi hii. Anasema jaa fi takbirati al-khams, na imekuja katika takbira tano, fi salati ala al-mayyit, katika sala ya maiti, hadithu Abdurrahman ibn Abi Laila, hadithi ya Abdurrahman ibn Abi Laila an Zaidi ibn Arqam, kutoka kwa Zaidi ibn Arqam qala, amesema kana Zaidu ibn yakbur, kana Zaidu yukabbir, alikuwa Zaidu yukabbir analeta takbira ala janaizana, kwa majua wakati anapowasalia majeneza yetu alikuwa analeta takbira arbaa, takbira nne. Wa innahu, na hakika yake, kabbara ala janazatin khamsa, na hakika yake alileta takbira katika baadhi jeneza moja alileta tano. Fasaltuhu, anasema nikamuuliza, faqala, akasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yafal, anafanya hivyo, yukabbiruha, alikuwa na sio yafal, yukabbiruha, alikuwa analeta takbira hivyo tano, manake alikuwa analeta mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo takbira tano wakati mwingine. Hadithi hii rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim katika rakama 2216. Warawahu Tirmidhi, na amesimulia Imam Tirmidhi katika rakama 1022. Waqala, na amesema hadithun, amesema hadith Zaid waqala, na wakasema hadithu Zaid ibn Arqam hadithun hasanun sahih, hadithu ya Zaid ibn Arqam ni hadithi nzuri hasan na ni sahihi nzuri, maana yake ni sahihi hadithi. Waqad dhahaba ba'dhu ahli alilmi, na hakika wamekwenda baadhi ya watu wenye ilmu, ila anna hadha, ila hadha min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika jambo hili yani takbira tano katika masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ra'au takbir la takbira ala janazatan khamsa, wameona wao kwamba takbira juu ya jeneza zinakuwa tano. Waqala Ahmad, na akasema Ahmad wa Ishaqa, idha kabbara al-imamu ala janazat, atapoleta takbira imamu juu ya jeneza khamsa tano, fa innahu, basi hakika yake anasema Yuttabi'u al-imam, watafuata imamu anapotoa takbira tano, itabidi na nyinyi maamuma musali mlete tano hivyo hivyo. Anasema ikhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana watu wenye ilmu, fi raf'i al-yadaini fi takbirat al-janaza, katika kunyanyua mikono miwili katika takbira za jeneza. Qala Tirmidhi, wamesema Tirmidhi, aqba hadithi, mwisho wa hadithi ile katika rakamu 1077. Wakhtalafa ahlul ilmi, na wamekhtalifiana watu wa ilmu, fi hadha, katika jambo hili. Faraa aktharu ahlul ilmi, basi wameona wengi katika watu waliopewa ilmu, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghairuhum, na wengine wasiokuwa wao, an yarfaa rajulu yadaihi, anyanyue mtu mkono wake, fi kulli takbiratin ala janaza, katika kila takbira juu ya jeneza, yani takbira zote na yeye anyanyue mikono yake, kwa sababu wameona hivyo. Wa huwa qawlu Ibn Mubarak, nao ni kauli ya Ibn Mubarak, wa Shafi'i na Shafi'i, wa Ahmad na Ahmadi, wa Ishaqa na Ishaqa. Waqala ba'dhu ahli al-ilmi, na wamesema baadhi watu wa ilmu, la yarfa yadayhi illa fi awwali marra, hanyanyui mikono yake isipokuwa mara ya mwanzo tu. Takbira ya mwanzo atanyanyua mikono, lakini zitabakia zote hatonyanyua mikono tena. Wa huwa qawlu Thauri, nao ni kauli ya Thauri, wa ahli al-Kufa, na watu wa Kufa. Qala shaykhuna Sheikh Abdul Aziz bin Baz, amesema shekhe wetu Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, fi ta'liqihi ala Fath al-Bari, katika kuelekea maelezo katika kitabu cha Fath al-Bari juzu ya 3 kurasa 190, amesema wa akhrajahu, yani hadithu Ibn Umar fi raf'i yadain, katika kunyanyua mikono miwili, fi takbirati aljanaza, katika takbira za jeneza. Ametoa hadithi hiyo Daraqutni fi al-Ilal bi isnadin jayyid, lakini kwa isnadi ambayo ni jayyid, an Ibn Umar, kutoka Ibn marfu'an, ambayo imerafaishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasawab waqfuhu, na kilichokuwa cha kweli hasa kuhusu hadithi hii ni kuwa ni mawqufu, li'annahu lam yarfa'uhu siwa Umar bin Shabbah, hakuipeleka kwa Mtume moja kwa moja isipokuwa huyo Umar bin Shabbah. Wal adhhar inda, na kilichokuwa cha dhahiri, adamu iltifati ila hadhihi al-illati lianna Umar, kukosekana kugeukia ila hii kwa sababu Umar almadhkuru, mwenye kutaja, ni thiqatun, ni mkweli, falyaqbal raf'uhu, basi akubali kunyanyuliwa kwake, lianna dhalika ziyadatun min thiqatin wa hiya maqbula, kwani kufanya hivyo ni katika ziada ya ule ukweli, nalo ni wenye kukubaliwa. Ala rajih, katika kauli rajih, inda aimmati alhadithi, katika wanazuoni wa hadithi. Wa yakunu dhalika dalilan ala shar'iyyati rafa alyadaini fi takbirati aljanaza, na hiyo inakuwa ni dalili katika kunyanyua mikono miwili katika takbira ya janaiza, kwamba lazima anyanyue mikono miwili. Anasema wa qawluhu, na kauli yake aliposema, yustahabu liman lam yusalli alaiha, panapendezeshwa kwa yule ambaye hakumsalia juu yule maiti, idha wadha'at au ba'da dafni, baada atapowekwa katika sanda au baada ya kumzika, ala alqabri, juu ya kaburi, walau jamaa, hata kama jamaa, ila shahrin, mpaka mwezi mzima, wala ba'sa bidini. Anasema wala ba'sa fi dafni laila, wala hapana ubaya kumzika usiku, inda tului shamsi, wa yukrahu inda tului shamsi, na panachukizwa wakati itapochomoza jua, wa inda ghurubiha, na wakati la kuzama pale, wa qiyamiha, na pale linapokuwa katikati na mbingu. Inshallah darasa yetu itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho kuelezea sherehe ya haya maelezo ambayo nimeyasoma leo. Pia nitarejea kuyasoma tena insha Allah taala bukra idha hayana Allah, kesho hapo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wal afwa minkum wa jazakum.